Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMYJONS ya kaka wa Diamond Platnumz.
Yep.
Bwana huyu ameweza kuposti hapa video ya Wizkid akiwa na manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ya wakiwa huko Nigeria.
Okay. Mm. Nigeria.
Siku ya jana bwana, tuliweza kuwaletea hiyo story kwamba bwana walikutana kule kwenye club na wakaonekana kupendana sana, wakaonekana kumisiana sana, wakaonekana ni watu ambao wana bang pamoja na kufly kwa pamoja, au sio?
Sawa. Sawa.
Sasa bwana ROMYJONS amekuja kuposti video, hebu tuiangalie hapo hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. Akaja akasema manager wa msanii toka Afrika ya Mashariki Nasibu Abdul Sallam SK
Okay.
amekumbatiwa kwa bashasha na msanii nguli toka Afrika ya Magharibi Okoi anaitwa Ayodeji Ibrahim Balogun alimaarufu kama Wizkid ama Big Wiz.
Mm.
Anasema maswali ya Watanzania, je, msanii Nasibu Abdul bado yupo mpweke hotelini kwa kumisi mwenza wake ama?
Wiz. Eh? Kwa maswali ya Watanzania wanajiuliza
Maswali ya Watanzania ni kwamba je, msanii Nasibu Abdul bado yupo mpweke hotelini kwa kumisi mpenzi wake ama? Kwa sababu alikuwa anasikiliza ile ngoma
ndio imekuwa. Mm.
alikuwa anasikiliza ngoma ya nani? Ilikuwa ni ya Zuchu na Rayvanny eh?
Maki Voice. Maki Voice na Mbosso.
Maki Voice na Mbosso.
Mm.
Kwamba Mungu anachora, Mungu ana nini nini nini.
Mm.
Sasa ROMYJONS akaja akasema kamisi
Mwenza wake, mpenzi wake alimletea mabuti.
mwenza wake aliyemletea mabuti.
Sawa.
Unaona bwana. Huyu hapa Wolper akaja akaweka da ila wewe, alafu akacheka kweli kweli.
Mm.
Huyu hapa mwingine akaja akasema RJ atafika mbinguni aandaliwe maji ya afya ya baridi, maana atakuwa amechoka sana.
Mambo yake ni mengi sana.
Mambo yake ni mengi.
Ni mtu wa utani sana siku hizi, yani mtu fulani ambaye anaandika jokes nyingi nini, watu wanafurahia, wanacheka, siku inapita hivyo.
Kwa sababu kwamba Romeo amu Nigeria, kwamba niko Nigeria. Naweza nikawa wewe kwamba anasema kwamba leo usiku naomba usome DM yangu please na ureply. Huyu hapo mwingine anasema kwamba watu wa karibu nawe wana bahati sana kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafurahisha sana. Lakini unaweza kukuta anafurahisha tu huku.
Instagram kwa maisha halisi, kwenye kuongea tena anakuwa hayuko hivyo, yani anakuwa sio mtu wa hivyo. Unaweza kuwa unaandika sana, lakini kwenye kuongea, kuyawakilisha kwa kuyatamka unakuwa huwezi tena, yani unatofautiana na vitu vinaendaga tofauti.
Sasa kwamba kiukweli nawaza kama wewe kuhusu huyu jamaa, laiti kama ningekuwa naye karibu ningekuwa nafurahi sana. Kwa sababu kwamba una kichaa sana wewe aisee. Sasa kwamba ila kaka Romeo da hizi zambi sijui utazitubia wapi.
Mm. Zambi gani?
Sijui. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba wa Nigeria huwa wana maupendo, hawaoni kuwa ni Mwarabu toleo la sita. Lakini wao ni brother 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 nyingi nyingi kweli kweli, maupendo kama yote.
Okay.
Eti hawabagui kwamba huyu ni Mwarabu toleo la sita.
La sita. Sallam SK.
Hapo ni mabrother brother brother kama yote.
My brother, my brother. You, I got you. Sallam SK the Mendez. Hivyo yani mambo ya fresh.
Nimependa sana jina la Wizkid, anaitwa
Jina lake OG kabisa anaitwa Ayodeji.
nani? Oyodeji, anaitwa Ayodeji Ibrahim Balogun.
Au Wizkid au Big Wiz.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba watu wa karibu nao wana furaha, okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we RJ the DJ bwana, kwa sababu kwamba sasa Sibu katokea wapi tena brother, wakati unatoa habari za Sallam SK. Kwa sababu kwamba hivi wewe si mtu na nusu kabisa.
Mwingine sasa kwamba da, huyu hawezi kuwa peke yake, labda kama haya bwana anasema kwamba eti Diamond hawezi kuwa peke yake hotelini hata siku moja,
Lazima awe na mpenzi.
labda kama ameacha deshi nyumbani. Hapo mwingine akaja akasema du, I say but why Romeo? Kwa sababu kwamba hilo ni swali kabisa, kwa sababu kwamba yupo na chombo anakula vitu, ndio maana hajaonekana klabu.
Anaenjoy maisha. Sawa? Mondi ashakuwa mstaarabu sasa hivi.
Hivi Diamond yuko wapi hapo kweli? Yuko wapi Diamond?
Ipo ametulia. Mondi anaoa. Mondi anaoa kwa sasa hivi kidogo anaishi kwa sababu nani Uncle Shamte ndiona aliposti ilikuwa ni mambo ya mpira, lakini anasema kwamba tatizo niko busy sana na mambo ya ndoa ndio maana vitu vingine sifuatilii.
Anaishi kama mume wa mtu.
Yani nikasema sasa ndoa tena hii kwa maana yake inaonekana labda ndo ndoa ile ya ambayo inayosemwa. Mama Dangote pia aliposti juzi katika akasema kwamba atakavyokuwa anacheza siku ya ndoa ya kijana wake, na Babu Tale akasema kwamba hili limeshakwisha, labda tuombe lingine. Kwa hiyo unaona sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye familia. Kijana huyo ameshakuwa mstaarabu sasa hivi, anatakiwa aoe, miaka 30 na kitu sasa hivi, mkubwa, umri umeenda. Aweke kitu ndani, pesa ipo.
Hivi Babu Tale alisema kwamba Diamond hatakiwi kwanza kuoa.
Si maneno tu ya hapa kwamba kioa si nini, mara si mara pesa mara nini. Amna, ni Diamond pia na mwenyewe sema kwamba ajifokasie kwenye tu kazi.
Muziki wake kwamba muziki wake hautunalewa. Ni mtu fulani hivi ambaye Babu Tale alisema Diamond ni mtu ambaye mapenzi yanamcontrol sana.
Inategemeana, unajua kuna mke na mpenzi. Wapenzi ni wapasua kichwa wengi, lakini mke kabisa umeshaweka ndani, huyu ndio mali yangu. Yupo ndani, yuko kwenye malango yangu. Kapenzi unakuta mara kakwambia niko Mwanza. Umeenda Mwanza kufanya nini? Bana, subiri nitakwambia, subiri nikishuka kwenye ndege nitakwambia, nikishuka kwenye gari nitakwambia. Sasa Mwanza anaanza kuwaza sasa huyu jamani Mwanza, lakini kama ni mke wako anamiliki, kwa kila kitu lazima unakuwa unamcontrol nini nini. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi unakuta anakuvuruga akili. Unampenda afu ndo bado anamshemisha nyingi. Yaani, nataka niende Arusha mara moja niki. Sasa ya nini tena mpenzi wangu jamani, unaona kuna nini huko? Unakuwa na wasiwasi naye. Lakini mke ni tofauti na mpenzi wa kawaida tu, yani wale ambao hujamweka kwenye ngome yako.
Kwa maana yake uweze kuwa na mke alafu ukavurugika kichwa.
Ya, mke wako unajua sio yupo ndani. Kwa hiyo ile ikitokea imetokea la kutokea unampigia wazazi. Lakini kuna mpenzi hasa hata wazazi ni unaweza kuwapigia waje wasuluhishe mpenzi wako, yani hata sio mtu wako, yani sio mtu wako, mshamweka kwenye ngome, tunasuluhisha nini? Ikitokea kutokea mke wako naambia wazazi wake, unaambia wazazi wako, mnakuja mnakaa mezani mnayajenga.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba unaripoti kutoka wapi leo? Ni chombo gani? Au leo mwandishi wa kujitegemea nini?
Yeah? Wajaandika location.
Kwa sababu anasema kwamba mimi Romeo George nikiripoti kutoka
Safi.
au mwingine sasa kwamba au sio bwana. Kwa sababu kwamba Dai yupo pembeni hapo, nimemsikia mtu anasema baba lao.
Tanzania. Monde atokee, ashinde kutokea kwenye kamera. Ngana angetokea.
Sasa tumemsikia mtu anasema baba lao.
No Kidayo.
Mwingine sasa kwamba who is Romeo George? Romeo bwana. Kwa sababu kwamba ndo yupo hotelini mwenyewe kama dume la nyani. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.